Yes, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV pamoja na Top 10 TV. Mbele yako nipo na GB64 akiwa na furaha kweli kweli. GB, heshima yako.
Ni bwana fresh kabisa.
Uzima upo?
Ah, uzima unakosekana vipi? Uzima upo.
Unajiandaa na Jumapili
Ah, mimi sijiandaa na Jumapili, mimi najiandaa kwanza na kesho.
kesho?
Hey.
Kwani wewe shughuli ya kesho inakuhusu?
Inanihusu mimi TP Mazembe bwana. Mimi TP Mazembe, TP Anglabedi Mazembe.
Toka lini wewe ni kunguru mweusi?
Ah, mimi kunguru mweusi kitambo.
Eh?
Kunguru mweusi kitambo.
Kwa sasa hivi kesho unashabikia TP Mazembe GB.
Mimi hata nyoka wakicheza na Yanga, mimi nahamia timu ya nyoka. Kwa hiyo Yanga anacheza TP Mazembe, mimi Mazembe.
Uzalendo haupo kabisa.
Ah, uzalendo sina. Juu ya Yanga uzalendo sina. Yaani nalala naomba Yanga afungwe.
Si taifa moja?
Yanga afungwe ili heshima iwepo nchini.
Ili iwaje?
Basi tu.
GB unaiombea Yanga Afrika ifungwe kesho.
Vizuri tu. Niliombea vibaya na Elilale Omdurman wakafungwa kweli. Nikalala na faraja. Kama wao wanavyotuombea sisi tupoteze, basi na sisi tunawaombea hivyo hivyo. Ndio mashabiki wa Simba na Yanga tulivyo.
Uzalendo haupo.
Uzalendo hamna. Uzalendo tukikutana kwenye timu ya taifa, sio kwenye vilabu. Vilabu kila mtu na lwake.
Kwanza tuangazie sasa huu mchezo ambao unaiombea Yanga Afrika ifungwe hapo kesho. Unaona kikosi cha TP Mazembe kikiwa na ubavu mbele ya uwanja wa nyumbani, mashabiki wa kutosha kwenda kufua dafu mbele ya wananchi, ambapo kumbukumbu za mara ya mwisho Yanga Afrika iliibuka na ushindi wa alama 3 kule kule Lubumbashi, TP Mazembe nje ndani akafungwa.
Unajua Yanga ile iliifunga TP Mazembe, unajua kwa sababu gani? Ile ilikuwa ni dabi kati ya AS Vita na TP Mazembe, sio Yanga na TP Mazembe.
Kumaanisha nini?
Kulikuwa na wachezaji wa AS Vita watano mpaka sita ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wakikutana na TP Mazembe wanajua kama wako wanacheza dabi na nani. Kwa hiyo Yanga walipofika kule walikuwa supported sana na mashabiki wa AS Vita kwa sababu walikuwa na wachezaji wa AS Vita wengi. Kwa hiyo wale wachezaji wa AS Vita walikuwa wanaona kama wanacheza na TP Mazembe, wale wachezaji wa Yanga walikuwa wanajiona kama wako AS Vita wanacheza na TP Mazembe. Ndio maana ile ikawa kama dabi. Lakini msimu huu Yanga kabakia nani bwana? Wachezaji wenyewe wamewatimua, wamewadhalilisha, wengine wamewaloga, wameondoka kwa vinyongo. Juma Shabani, yani Kibangala, umeelewa bwana, Joyce Lomalisa, ukija Mayele Fison, Jesse Morocco, hao ndio walioiangamiza Tuisila Kisinda, hao ndio walioiangamiza TP Mazembe msimu ule. Msimu huu Yanga ana wachezaji wengi kutoka West Africa, hawawezi kucheza na TP Mazembe. Kwa hiyo msimu huu haitakuwa kama msimu ule. Yanga ile ilikuwa bora ilipokutana na TP Mazembe kwa sababu wengi wanajua kacha za TP Mazembe. Kwa Yanga alipoingia pale, each and everything vilisimamiwa na AS Vita. Kwa hiyo culturally Yanga traditionally alimshinda nani? TP Mazembe. Kutokana na wale wachezaji commitment walioitoa, waliona kama wanaipambania timu yao ya AS Vita. Kumbe wanaipambania nini? Yanga. Lakini msimu huu wale wachezaji wote wamewafukuza wapo. Na Wakongo wanabifu na Yanga. Umeelewa? Wachezaji wao wengi wameteseka ndani ya Yanga. Wameondoka, wakuondoka kwa furaha, wakuondoka nini? Kwa heri, wengi wameondoka kwa shari. Kwa hiyo mimi naona wanaenda kulipa kisasi TP Mazembe.
Kwa ile kauli ya kwamba alama 12 kwenye michezo iliyosalia, kesho Yanga Afrika anadondosha alama 3, na unaomba iwe hivyo kwa udi na uvumba.
Sio naomba tu peke yake, ndio uhalisia kulingana na uhalisia wa kikosi chao. Yanga kesho anadondosha tatu. Ally Kamwe anasema kuna point 12. Mimi ninasema, yeye anasema kuna point 12 positive. Mimi ninasema kuna point 9 negative.
Kumaanisha nini?
Yaani maana yake watabakia na tatu tu. Yanga msimu huu anamaliza kundi akiwa na point labda tatu. Tatu au mbili.
Mbona unamaliza maneno?
Wakifanya masiara Yanga hatomfunga mtu yoyote hata hapa nyumbani. Watambulia sare tu hapa nyumbani. Lakini hawana kikosi cha kumfunga timu yoyote katika hizi timu tatu. So wale Waarabu MCaji wao mwenyewe umeona walivyowapiga na mpira mwingi. Wala wale TP Mazembe anaweza akamgeuza Yanga nje ndani. Na hii mechi ni ngumu. Ugumu wa hii mechi unatokana na Yanga anatakiwa amgeuze TP Mazembe. Ili Yanga afufue matumaini, anatakiwa amgeuze nje ndani nani? TP Mazembe.
TP.
Na ili TP Mazembe afufue matumaini, anatakiwa amgeuze Yanga nje ndani. Maana yake mmoja kati yao, kila mtu akishinda kwake, tafsiri yake hao wawili wametoka, anaenda nani? MC Alger na nani?
Na Allah Al-Hilal.
Na Lali Tipo na El Hilal Omdurman. Umeelewa? Kwa sababu hawa El Hilal Omdurman ana advantage ya kumfunga Yanga nyumbani. Umeelewa? Away. Na yule Msaja ana advantage ya kutoka na sare na nani? Na TP Mazembe. Kwa hiyo tukisema kila mtu ashinde kwake, tafsiri yake TP Mazembe anamaliza na point 7, Yanga anamaliza na 6, Msaja anamaliza na 10 na El Hilal Omdurman anamaliza na 12. Kwa hiyo Yanga na TP Mazembe hawaendi. Kwa hiyo tafsiri yake Mazembe na Yanga wanatakiwa mmojawapo wachaguane, ampige mwenzie nje ndani. Nani atampiga mwenzie nje ndani?
Wewe unafikiri nani ambaye atampiga mwenzake nje ndani?
Kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho Yanga, wachezaji wamechoka wengi, injury nyingi. Unaona umri mkubwa, umeelewa eh? Average ya umri wa wachezaji wa Yanga ni miaka 29 mpaka 30. Average ya umri wa wachezaji wa TP Mazembe ni miaka 24. Kwa hiyo commitment ya Mazembe itakuwa iko juu kuliko ya nani? Ya Yanga. Alafu benchi la ufundi la Yanga, benchi lao ni changa mno. Benchi lao limebeba walimu ambao hawana experience na mashindano ya kimataifa. Ndio kwanza wanaanza kujifunzia Yanga. TP Mazembe benchi lao la ufundi lina wachezaji wenye experience na vile vile lina makocha, umeelewa, wenye experience na mashindano ya kimataifa. Kwa sababu wengi wasaidizi wa makocha kwenye benchi la ufundi la Mazembe ni kina Mputu, kina Mchawi Kalaba, wachezaji ambao walikuwepo ndani ya nini ya Mazembe na washabeba mataji, washafanya makubwa ndani ya nini. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kumpa mbinu mwalimu wao na kuwapa mbinu wachezaji wenzao. Alafu ukija mwalimu wao ana mataji mawili ya kombe la klabu bingwa na moja la shirikisho, akichukua na TP Mazembe. Ana robo finali za kumwaga, nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo huyu ana experience kubwa kuliko nani? Kuliko huyu.
Vipi ukitazama sasa hiki ule msimamo wa Yanga Afrika? Yanga Afrika michezo miwili hakuna alama, lakini pia TP Mazembe michezo miwili akiwa na alama moja. Kuna ugumu gani hapa hizi timu mbili zinapokutana sasa kwenye mchezo wa tatu ambao pengine ndio mchezo wa maamuzi kuweza kufufua matumaini
Unajua bora hii game ya overtime Yanga angeanza na TP Mazembe hapo kwa Mkapa.
kwa Mkapa?
Kidogo ndo kama kipindi kile. Angemfunga hapa, angemchanganya Mazembe, angeenda kule, angemng'ang'ania. Mbaya Yanga anaanzia ugenini. Ndio maana nikakwambia TP Mazembe lazima alipe kisasi. Kwa Yanga akishafungwa kule, akifanya masiala atavurugwa, hana point mechi tatu, no point no goal. Matokeo yake Yanga atavurugwa, hata hapa watakuwa na malumbano. Yanga anakuja kupigwa tena mechi ya 4 hapa. Ndio maana nakwambia msimu huu Yanga inawezekana akamaliza kundi akiwa wa mwisho.
Mwisho kabisa mkia wewe Yanga Aziz Ki
Mwisho kabisa. Mkia. Umeelewa? Akipigwa na Mazembe atamfunga tena nani?
eh? Hajaenda Sudani.
Aziz Ki yule sio huyu. Aziz Ki yule alikuwa anaitwa Aziz Ki. Huyu kuna jina limeongezeka katikati, Azizi Mobeto Ki.
Hilo umesema wewe.
Umeelewa? Kwa hiyo huyu sasa hivi Azizi Mobeto Ki.
Eh.
Yule ni Aziz Ki mwenyewe Stefano. Chuma kilikuwa kikugusa mpira ni kambani. Sasa hivi hamna kitu.
Sasa hivi Kidevile Kiduka Kingi Kimalaga eh?
Kidevele kiduka sasa hivi. King Kimalaya. Shughuli yake imeisha.
Ukitazama Maxi Mpia Nzengeli yeye na Kongo ni kama nyumbani tu.
Maxi, unajua wachezaji wa Kongo kwanza wana uzalendo na timu yao. Umeelewa? Na Mazembe wanamtaka huyu wamrudishe nyumbani.
Lakini sio timu ya taifa. Sio timu ya taifa.
Oh, wana uzalendo na timu yao. Na Yanga hasa mchezaji mmoja wewe hata utoe commitment aina gani haisaidii. Commitment atakuwa wachezaji takriban 6 au 7 ndio tu kutakuwa na teamwork. Lakini Yanga mchezaji ambaye anajituma mwenye umri mdogo ni Max. Yule Mzize ni mdogo lakini majeruhi ya mwisho. Kashaanza kuwa na injury, alafu hata kisaikolojia yuko vizuri. Alitakiwa na Wydad, Yanga wakakataa, wamemtuliza hapa. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata ile hali ya kujituma kimpira inakuwa Mzize amepunguza. Kwa mimi ninaona kabisa Yanga msimu huu mashindano anaenda kuamalizia Kongo. Pale biashara Yanga imeisha.
Wamesafiri bila Jean Baleke, mshambuliaji ambaye inaonekana kama ndo kaba kidogo gari linawaka waka japokuwa hapewi nafasi. Ukitazama washambuliaji wa Yanga Afrika pengine wakaenda kufanya chochote kesho hapo kesho.
Unajua safu ya ushambuliaji wa Yanga sasa hivi ni butu.
Butu kabisa.
Butu kabisa.
Au imelala.
Sababu kwa mfano mechi za ligi mechi 11 wamecheza, si ndio? Ukichukua ile safu ya ushambuliaji juu yote haina goli 5.
Si umeelewa? Maana mchukua Aziz Ki, Pacome, Mzize, Dube, jumlisha wote wale goli 6 5 hazifiki.
Dube.
Kwa sababu ya ushambuliaji wa Yanga ina matatizo
Makubwa.
makubwa. Dube sasa hivi ana mechi ya 14 hana goli. Hata assist inamshinda.
Watu wanasema umepiga kurudiana.
Wao wanazungumza, lakini masuala ya kimpira watajuana na Azam, si hatu haituhusu. Umeelewa? Hao ya kwao, ya Ngoso mwachie Ngoso. Si marafiki hao, wanalogana vipi?
Eh?
Umeelewa? Kwa sababu ya ushambuliaji wa Yanga na matatizo. Ndio maana nakuwa na shaka na hii mechi wapi? Na TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe wako vizuri. Wamefanya usajili bora, Katumbi ametengeneza timu bora. Ndio maana msimu wa mwaka jana imekwenda mpaka nusu finali na kina Kizumbi. Kizumbi ameachiwa, ameondoka, wameletwa watu wengine. Kwa hiyo wana timu iliyokuwa bora.
Faidika na.